Unapaswa kufahamu kwamba sio elimu pekee ulionayo au maarifa pekee ulionayo au kipaji pekee ulichonacho kitakachokufanya ukafanya mambo makubwa katika maisha yako. Lazima ujue kwamba ipo nguvu ndani yako ambayo kama ukifanyia kazi pamoja na kipaji au elimu au maarifa, unaweza kufanya mambo makubwa duniani. Na hiyo ndio inayotofautisha kati ya watu waliofanya mambo makubwa na watu ambao wamefanya mambo ya kawaida. Watu waliofanya mambo makubwa, ngoja nikwambie, walitoka pale walipo na kubadilisha historia, kwa sababu walikutumia nguvu ya mkusanyiko. Wakaanza kuliangalia jambo moja na kuwekeza nguvu zao na kuwekeza maarifa yao na kuwekeza rasilimali ili waweze kulifanikisha jambo hilo moja. Hii ni nguvu ambayo watu wengi huwa hawana pia. Hawawezi kuelekeza akili kwenye jambo moja. Lakini ipo nguvu ya kuanza kufanya jambo, kuamua kuanza na kuanza kulifanya. Hiyo ni nguvu ambayo iko ndani. Nakumbuka, sizungumzii elimu hapa au kipaji au maarifa. Ni kuna nguvu unaona mwenyewe inatoka ndani yako mwenyewe. Na kuna nguvu ya mawazo, mawazo chanya, mawazo ambayo yanasema ni lazima nifanikishe. Mawazo ambayo ni mawazo bora, ni sio mawazo hasi, sio mawazo ya uharibifu, ni mawazo ya kufanikisha maisha yako. Lakini ipo nguvu ya kustahimili na kuvumilia. Watu wanaofanikiwa huvumilia, hujitoa ndani yao na kusema hakuna jambo litakalolishinda, na hata kama kuna maumivu walifanya ili waweze kufanikiwa. Walivumilia sana, ingawa walipata maumivu, ingawa walipoteza muda, ingawa walipata hasara, lakini walijua mafanikio yapo. Lakini walijihamasisha sana watu hawa, hawakulala. Walijihamasisha kutoka, kama walivyohamasisha kutoka mwanzo, waliendelea kujihamasisha, na hivyo wamefika mbali, kwa sababu hawakukata tamaa njiani wala hawakufifia katika jitihada zao. Lakini pia walikuwa na tamaa ya kufanya mambo makubwa. Wakati wengine wanafurahia mambo ya kawaida, wao walisema lazima wajenge gorofa, wao walisema lazima waweze kudesign jambo la ajabu, wengine walisema lazima tupeleke chombo mwezini, wengine walisema lazima turuke. Ndio wale walioanzisha ndege. Kwa watu hawa walitumia elimu yao pamoja na nguvu iliyomo ndani yao ambayo ilileta tofauti katika maisha yao. Lakini pia walijiamini sana kwamba wao hawana tofauti na watu wengine na wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo hajawahi kufanyika. Walikuwa na nidhamu ndani yao. Kwa hiyo vitu hivi viliwafanya wasukume gurudumu la kutaka kutafuta mafanikio na wakafika mbali. Nakwambia hivi, unaweza ukawa na kipaji lakini ukaisha kuwa wa kawaida. Unaweza kuwa na elimu ukaisha kuwa wa kawaida. Unaweza kuwa na maarifa mengi ukaishia kuwa mtu wa kawaida. Hizo ni nyenzo ambazo ukijumulisha na nguvu ya ndani ambayo kwa kweli ukiitumia ipasavyo unabadilisha historia, unabadilisha jina lako hapa duniani. Kwa hiyo nakwambia, hebu tafakari ni jinsi gani ambavyo sasa umefika wakati wa kutumia nguvu yako ya ndani kuliko unavyofikiri. Nguvu ya ndani itakuletea miujiza mikubwa. Ni nguvu ya kusukuma, ni nguvu ya kutamani kufanya mambo makubwa, ni nguvu ya ajabu ambayo huwezi kulala, usingizi umeaga kwa sababu unasema kuna jambo lazima ulitimize. Ni nguvu ambayo iko ndani. Nguvu hiyo nataka kusema itumie sasa, wakati umefika wa kubadilisha historia yako. Ni mimi Patrick Sikayinda nasema asante.